Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV ya dhuhuri. Wakazi wa eneo la Muruguini, Nairobi Kusini wamewasilisha orodha ya vipengele 9 kwa serikali kutimizwa iwapo watahamishwa kwa muda, jambo kuu kati yazo ikiwa ni kuwekwa wazi kwa mchakato mzima na pia kufuta amana ya kodi katika mpango wa kumiliki nyumba. Haya yanajiri siku chache baada ya kukamilika kwa udhibitishaji wa data inayohusu wakazi ambao wameathirika na mpango wa uboreshaji wa makazi duni eneo la makazi Muruguini. Na akizungumza katika hafla ya kushirikisha umma, mwakilishi wao wa wadi Waithera Chege aliwaahidi wakazi hao kujitolea kwake kufanya kazi na washikadau wahusika ili kuhakikisha kwamba mpango huo umetimilika.
Wenzetu ni matenants, hatuongei vibaya by the way. Wako, tuko pale juu ya wao na ni sawa. Lakini tuangalie kana kwamba sisi kama structure owners, we are the people. Any decision ambayo inamekiwa Mariguini should consider the structure owners.
Makubaliano yetu na serikali kwamba huu mradi ni wa watu wa Mariguini, ni wa watu wa Mariguini, na tukubaliane kwa sababu tuna nini, title deed yetu imeandikwa National Housing Corporation, up to date, haijawahi kubadilishwa.
Nilisema hapa before ya watu wa housing ya kwamba hii deposit tunahitaji kuweka, kama kuna kitu moja mimi nitapigania ni ya kwamba kusikuwe na deposit, kusikuwe na deposit. Kama ni hiyo nyumba ya 2700, wewe uamuke uingie tu na rent ya 2700.